Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana katika kipindi cha Morning Kuchele. Leo tupo hapa kama ilivyo kawaida kuzungumza masuala mbalimbali, na leo tumemwalika mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Bwana Enoch Ngailo. Yeye atatuambia kile ambacho kinaendelea katika taasisi hiyo, lakini hivi karibuni walitoa taarifa ambayo ilikuwa ikifuatilia miradi mbalimbali ya serikali, takriban miradi 38 inayogharimu shilingi zaidi ya bilioni 10. Lakini ndani yake kuna ripoti ya masuala mbalimbali, vile vile kuna mambo mengine ambayo utakwenda kuyajua asubuhi ya leo. Mimi ni Jerry Michael, nikukaribishe, kaa na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, tayari nipo na mkuu wa TAKUKURU mkoani Mtwara, na karibu sana mkuu.
Asante sana, asante sana.
Naam, karibu na hongera sana pia. Tumepata taarifa yako ambayo ulitoa Mei 24, na vile vile tukaona sasa itakuwa vizuri kuja kuzungumza kwa undani vizuri kuhusiana na taarifa hii ambayo mlitoa kwa wananchi kufahamu kwamba TAKUKURU mnafuatilia zaidi ya miradi 38 ambayo inagharimu shilingi zaidi ya bilioni 10, na ndani yake tuliona kuna baadhi ya miradi ambayo iligundulika kuwa na kasoro, takriban miradi 6, na kesi mbalimbali ambazo bado zinaendelea kufanyiwa uchunguzi. Lakini tumeona mna TAKUKURU inayotembea sasa ambayo mnafika moja kwa moja kwa wananchi. Karibu sana mwananchi huyu anatakiwa kufahamu kwamba nini kinaendelea ndani ya TAKUKURU, lakini tukianzia na taarifa hii. Karibu sana.
Asante, nakushukuru. Kwanza nitoe shukrani kwa televisheni yetu, kwa kituo hiki cha Mtwara Online TV kwa jinsi ambavyo umeendelea kutoa ushirikiano kwetu.
Ndio.
Labda niseme tu taarifa ambayo tulitoa tarehe 24 mwezi huu Mei 2022 ni taarifa ya miezi mitatu ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2022, na katika maeneo kadhaa, maeneo ya uchunguzi, elimu kwa umma na uzuiaji rushwa. Sasa kama ulivyosema kwenye swala la ufuatiliaji wa miradi, tunazungumza moja ya majukumu yetu katika kuzuia rushwa au vitendo vya rushwa ni pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, miradi ambayo serikali imetoa fedha zake kugharimia hii miradi. Kazi kubwa tunayoifanya ni kuangalia thamani ya miradi, thamani kwamba thamani ya fedha ionekane, ile fedha iliyotolewa ionekane kwa jinsi ambavyo serikali ilitarajia, matarajio ya serikali yaonekane kweli ni yako sahihi. Kwa hiyo sisi tunapoona dosari, kwa kuangalia vigezo, kwa mfano naangalia walitakiwa watumie kiasi gani kwa ajili ya kazi gani na kwa ubora wa kiwango gani. Kwa hiyo tunafuatilia kwa kuangalia nyaraka, kuzichambua nyaraka, kuangalia matumizi ya zile fedha, na pale tunapobaini kasoro na kazi iliyofanyika tunachukua hatua. Moja ya hatua ni kushauri marekebisho yafanyike, na pale ninapoona sasa kuna uwezekano wa marekebisho kufanyika, kwa hatua aliyofikia ni kuchukua hatua za kiuchunguzi. Sasa tunachunguza ili watuhumiwa wa swala hilo la ubadhirifu kwenye mradi huo waweze kuchukuliwa hatua.
Naam, tukianza kwa kuangalia yale ambayo umeyasema kwenye ripoti yako, ni pamoja na kuna takribani kasoro 6 hivi kwenye miradi ya serikali, ama kuna miradi kama 6 hivi ambayo imepata kasoro. Pengine ni miradi ipi hiyo mwananchi anapaswa kufahamu?
Asante sana. Miradi ambayo tunazungumzia ni miradi ya ujenzi, na hususan ile miradi ambayo ilikuwa inajulikana mpaka sasa hivi inajulikana chini ya mradi wa COVID-19 au Uviko 19. Ni miradi ambayo fedha maalum ilitolewa na Mheshimiwa Rais kwa nchi nzima ili kutatua changamoto ya vyumba vya madarasa kwa kiasi kikubwa na ofisi, lakini pia hata sekta ya afya. Kwa maana hiyo ni miradi ambayo ilipewa fedha nyingi sana na serikali. Sasa sisi jukumu letu, wengine walikuwa na jukumu la kuhakikisha wanasimamia. Kwa mfano unapozungumzia fedha hizo, fedha hizo ziliingia kwenye akaunti za wakurugenzi wa halmashauri. Kwa maana wao walikuwa na wajibu wa kuhakikisha matumizi yanafanyika kwa kadri walivyoelekezwa. Lakini sisi kama TAKUKURU ni kufuatilia matumizi ya zile fedha sasa, kwamba zimefika ambapo zitakuwa zifike na zimetumika kama ilivyoelekezwa na kwa ubora ule ule kazi ambayo ilitakiwa. Kwa maana hiyo tulivyokagua ndio tukaja na taarifa yetu na yale ambayo tumeyaona, ndio tukaona baadhi ya miradi na kasoro. Kasoro ambazo nyingine, miradi mingine ni miradi ambayo tulichukua hatua tukawashauri marekebisho yakafanyika, lakini kuna miradi mingine kama nilivyosema mpaka sasa hivi miradi kama 6 Tumeamua kufungua mafaili, majalada ya uchunguzi ili watuhumiwa waweze kuchukua hatua za kisheria.
Okay, umesema ni miradi ya ujenzi. Pengine kwenye ujenzi huo ambao tunaozungumzia ni nini ambacho mliona kuna kasoro?
Asante sana. Moja ya kasoro kadhaa, baadhi ya kasoro hizo ni pamoja na kwamba vifaa ambavyo vilitumiwa, kwa mfano unapozungumzia tofali, unapozungumzia mawe, ni kwamba ambayo yalikuwa hayajathibitishwa kitaalamu ubora wake. Kwa hiyo unaona yako chini ya kiwango. Kwa mfano unapozungumzia tofali ina kiwango chake cha ubora ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo inatakiwa kabla ya kutumia likapimwe kitaalamu ili ithibitike kwamba linafaa kwa ajili ya ujenzi. Hata mawe yenyewe lazima yathibitike kwa sababu yapo mawe ya aina nyingi. Kuna mengine sio bora kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo hata yakitumika jengo linakuwa sio imara na linaweza ikachukua muda mfupi likaweza kuwa katika hali ya uharibifu. Sasa sisi tulibaini hivyo, lakini pia tulibaini kwamba hawakufuata maelekezo yaliyotolewa na nyaraka, kwa mfano BOQ, kwamba kujenga ilikuwa na BOQ. Kwa mfano unapozungumzia aina ya mbao zinazotakiwa zitumike, zilizotakiwa zitumike. Pia kuna maeneo tuliona kuna kasoro kwamba aina ya mbao ambazo zilitakiwa zitumike sio zile ambazo zilitumika, ambazo ni za ubora wa hali ya chini, wa chini kuliko zilivyotajiwa au zilivyoelekezwa.
Okay.
Lakini pia unapozungumzia hata madirisha, vifaa, nondo ambazo zinatakiwa, ukubwa wa nondo ambayo ilikuwa imeelekezwa, kuna maeneo mengine walibadilisha wakachukua nondo ambazo sio zilizotakiwa, ambazo ubora wake na gharama yake iko chini.
Kwa hiyo sasa tayari mmeshafungua majalada ili muanze kufuatilia.
Ndio.
Kufuatilia kwamba baada ya kubaini kwamba kuna kasoro sasa mfuatilie ili kwaje kwaje kutoka kwa wasimamizi.
Kitu tunachofanya, tumeanzisha uchunguzi, tunakamilisha uchunguzi kupata ushahidi wa kuweza kuwachukulia hatua wahusika.
Okay. Taasisi ya kuzuia ama ya kupambana kuzuia rushwa TAKUKURU. Pamoja na hayo maana yake mnaangalia rushwa kwa undani zaidi.
Ndio.
Kwa kipindi cha Januari hadi Machi mlipata malalamiko 45 yanayohusu rushwa, lakini kati ya 45 33 yalionekana moja kwa moja ni kwenye rushwa na 12 yakawa kwingine.
Ndio.
Sasa kwenye haya malalamiko 33 ya rushwa ni pengine ukigusia kwa uchache ni yapi na ni nini ambacho kimetokea hapo?
Ndio. Asante sana. Kama nilivyosema, malalamiko ya rushwa inahusisha pia mafaili hayo, majalada hayo sita yako hapo kwenye nani. Sasa kitu ambacho tunakifanya, na kama nilivyosema kwenye taarifa yangu, na katika kipindi hicho pia kesi mbili mpya zilifunguliwa. Sasa kesi hizo mbili zilitokana na hayo malalamiko hayo. Kwa hiyo na mengine na chunguzi nyingine ziko katika hatua mbalimbali ambazo, lakini pia katika uchunguzi, si kila uchunguzi matokeo yake lazima upeleke labda watuhumiwa mahakamani. Kuna hatua nyingine labda za kinidhamu dhidi ya wahusika. Kwa hiyo tuko katika hatua mbalimbali kuhakikisha tunakamilisha uchunguzi kutokana na mazingira yenyewe ya ushahidi.
Okay. Sawa. Tunaendelea na kuangalia haya mbalimbali. Twende sasa tuangalie. Kuna wakati unakuta mwananchi anatamani sana kujua hizi taarifa mnapozitoa kwamba kuna kesi tunatuambia zinaendelea, mnaendelea kuchunguza, na kuna wakati wanatamani kujua kwamba kuna hatua fulani imeshafikia, labda kuna watu walichukuliwa hatua na labda kuna kazi nyingine imeendelea. Sasa labda taarifa hii ambayo umetupa ya miezi mitatu inaonyesha malalamiko haya na nini, lakini je, kuna tayari kesi ambazo zilishakwisha amuliwa na zikachukuliwa hatua? Na pengine labda mkakati wenu ni upi, wananchi wao wanafahamu kwamba kuna kesi huwa zinapewa zinachukuliwa hatua?
Asante sana. Niseme tu katika kipindi hicho hakuna kesi iliyoamuliwa, lakini tulifungua kesi mpya kama nilivyosema mbili. Lakini kwa upande umezungumza mkakati, ni kweli kama ulivyosema, niungane na wewe kwamba kwa kiasi kikubwa TAKUKURU tumekuwa tukitoa taarifa ya utendaji kazi ya miezi mitatu, lakini huwa hatutoi matokeo ya zile chunguzi. Kwa mfano tumesema moja ya majukumu yetu baada ya kukamilisha uchunguzi ni kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, lakini mara nyingi nikiri kwamba huwa hatutoi taarifa za watuhumiwa hatima yao baada ya kesi kufikishwa mahakamani.
Ndio.
Niseme tu kuanzia sasa tutakuwa tunatoa taarifa, na nafikiri kwa miezi mitatu kuanzia sasa kufikia Juni, kwa sababu Juni ndio tunamaliza mwaka, miezi ya kuanzia April, Aprili mpaka Juni tutaweka na hicho kifungu. Lakini hizi taarifa tutakuwa tunatoa kila wakati kwa kadri kesi zinavyoamuliwa. Kwa mfano hata jana tuko na kesi imeamuliwa na Nyumbu pale, Jamhuri imeshinda. Kwa hiyo na ni kesi ambazo wananchi wangependa kuona, tutatoa nafikiri hata nyinyi tawapeni hata nakala ya hukumu ile ili tu na nyinyi muweze mkutoa kwa umma.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tupo na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara, Bwana Enoch Ngailo, tukizungumza masuala mbalimbali hapa, lakini tumekuwa tukipitia taarifa aliyoitoa Mei 24 kwa wananchi kuhusiana na ufuatiliaji wa masuala mbalimbali ikiwemo miradi ya serikali takriban 38 yenye zaidi ya shilingi bilioni 10. Na tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea kwa ajili pia ya kuendelea na mambo mengine.
Wakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Na mtazamaji, tumerejea mara baada ya mapumziko mafupi. Kumbuka Agosti 23 ni siku ya kuhesabiwa ama siku ya sensa. Kwa hiyo jiandae kuhesabiwa wewe, familia yako na watu wengine, ili basi serikali iweze kufahamu idadi ya wananchi wake. Bado tupo na mkuu wa TAKUKURU. Twende kwenye swala lingine hapa na sasa kwenye mifumo. Ndani ya taarifa yako kuna baadhi ya mifumo ambayo mmeifuatilia ikiwemo pia ya TEMESA mkoa wa Mtwara pamoja na mambo mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunaposema mifumo hii tunamaanisha nini na nini ambacho mmefuatilia katika mifumo hii mitatu ambayo mmejaribu kufuatilia?
Ndiyo. Asante sana. Nashukuru. Katika mifumo, moja ya majukumu yetu katika kuzuia rushwa ni pamoja na kuchambua mifumo mbalimbali ya utoaji huduma. Kwa hiyo tunaposema kwa mfano TEMESA, tuliuchambua mfumo wa TEMESA kwanza kuangalia jinsi wanavyotoa huduma, kuangalia mafanikio yake katika utoaji huduma, lakini kuangalia changamoto ambazo zinakwamisha utoaji wa huduma. Lakini pia tulikuwa tunachambua kuangalia vihatarishi vya rushwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine mambo ambayo yanaweza yakawa yanachangia kuwepo mazingira au mianya ya rushwa. Na baada ya hapo kuona kwa pamoja, kukaa na wadau, kuona kupendekeza nini kifanyike ili kuweza kutatua hizo changamoto, ili kuondoa viashiria vya rushwa na kusababisha utendaji kazi ukaweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi malengo ambayo tulikuwa yanatusukuma ili tuweze kufanya uchambuzi wa mfumo wa utendaji kazi au utoaji huduma wa TEMESA ambayo ni taasisi ya umma.
Na pengine kwenye mifumo hiyo mmegundua kwamba kuna matatizo?
Tumegundua kuna matatizo na tumegundua matatizo hayo yanaweza yakasababisha kuwepo na viashiria vya rushwa. Moja ya matatizo ni kwamba wao wanatoa huduma. Kwa hiyo katika kutoa huduma unaona kabisa utoaji wao huduma kwanza unaathiriwa na madeni makubwa, wateja walipi madeni. Na taasisi nyingi unakuta ni taasisi za umma ambayo ndio wateja wakubwa ukijua pale TEMESA. Kwa hiyo kwa mazingira hayo hata ukienda TEMESA unaona utendaji wao kazi unakuwa uko kiwango cha chini, kwa sababu moja ya changamoto ni pamoja na kwamba wateja wanafanya kazi nyingi lakini fedha hazilipi. Kwa hiyo uwezo wao unazidi kushuka, na kama wanaendelea kushuka ni vigumu sana kuwa na utendaji kazi ulio bora na unaovutia watu wengi. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU kuangalia katika mazingira kama hayo lazima kuwepo na viashiria vya au vihatarishi vya rushwa.
Okay. Sawa, tuende moja kwa moja kwa wananchi sasa. Mmekuja na mfumo mzuri unaoitwa TAKUKURU inayotembea.
Ndiyo.
Bila shaka inafanana na mahakama zinazotembea.
Ndiyo.
Lakini TAKUKURU inayotembea mmelenga moja kwa moja sasa mnamfikia mwananchi pale na mnampa elimu, lakini pia naye anatoa dukuduku lake, mnamsikiliza. Mpaka toka mmeanza ndani ya kipindi hiki cha miezi mitatu, TAKUKURU inayotembea imewapa manufaa yapi na pengine unaona mnakwenda kufanikiwa kwa ile ambalo mmelianzisha?
Asante sana. Niseme tu TAKUKURU inayotembea ni kwamba ni utaratibu ambao TAKUKURU tumejiwekea baada ya kuona kwamba wananchi walio wengi wengine wanakuwa na hofu kuja ofisini, lakini wakati mwingine kutokana na umbali na changamoto mbalimbali anashindwa kuja, anakuwa na changamoto nyingi na matatizo mengi, lakini hawezi akaja ofisini. Kwa hiyo tukaona tukaja na ubunifu wa kuwa na TAKUKURU inayotembea. Kwa maana nyingine ni kwamba unawafikia wananchi pale walipo, palipo na changamoto. Kwa mfano tulishawaenda pale Hiari, kulikuwa na tatizo la mgogoro wa mipaka, walikuwa wameweka nguzo, lakini wananchi wakasema walipoweka hapo, mbona wameweka kwenye maeneo yetu, sio sehemu ambapo ramani ilitakiwa iwe. Kwa hiyo sisi tunaenda tunawasikiliza wananchi, na baada ya kuwasikiliza tunawaleta hata wataalamu wenyewe na wakati mwingine taasisi ambazo zilihusika pale. Baada ya pale mnakuja mnaangalia kweli ukweli uko wapi, na pale bahati nzuri tukagundua kwamba kulikuwa na makosa, hata wenyewe wataalamu wakakiri kweli kulikuwa na makosa, kwa hiyo ngoja turekebishe.
Kwa hiyo naona ile changamoto ya wananchi pale ikawa imetatuliwa. Vivyo hivyo tunaweza ukaenda hata kwenye chama cha msingi cha hizi AMCOS, vyama vya msingi vya ushirika. Ukisikia kuna matatizo sana pale, sisi kazi yetu ni kwenda kuwakutanisha, kuangalia wote changamoto ni nini, kuwasikiliza, alafu tunakuja tunaona nani anatakiwa atatue, nani akuwajibika ili achukue hatua, wahusika, mamlaka husika, tunawapa majukumu ya kuchukua hatua na sisi tunafuatilia. Hiyo ndio TAKUKURU.
Ushiriki wa wananchi ukoje?
Kwa kiasi kikubwa tunapata ushirikiano mkubwa, kwa sababu matokeo yake pia yanafanya hata TAKUKURU iwe kama ni TAKUKURU rafiki. Wanaona inafikika, na baada hapo unaona wengi wanaanza kuleta taarifa, wanakuwa na ujasiri, wanagundua kwamba kumbe TAKUKURU ni taasisi ya umma ambayo iko karibu na wananchi. Kwa hiyo hata tukipata tatizo tunajua kabisa wanatusikiliza na wanaweza wakaenda hata ofisini kwao. Kwa hiyo ushiriki wao ni mkubwa na wanapenda na wanatoa ushirikiano. Hata wanapoenda unaona kabisa wanatoa ushirikiano ambao unasaidia kutatua changamoto ambazo zinawakabili.
Ni wapi na wapi kwa sasa ndani ya Mtwara mmeshafikia ama hiyo TAKUKURU inayotembea imeshafika?
Tumeshafika kwa mfano kwenye miradi mingi ya Uviko 19. Kuna kamati nyingi tuliona zinalegalega na wananchi wanalalamikia. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya, tunaenda kukutana na kamati husika pale. Tunawaambia labda kwenye kata tunakutana nao. Tunawapa elimu juu ya majukumu yao, kuwakumbusha. Sasa unakuja kugundua wengi kumbe walipoteuliwa hawajui hata majukumu. Na wanafikiri kwamba wao hawatahusika kwa sababu hela zinalipwa na mkurugenzi. Lakini kumbe baadaye baada ya kuwaelimisha kutokana na hii mfumo wetu wa TAKUKURU inayotembea, wakaja wakagundua kwamba kumbe sisi tunawajibika kwa makosa yote yanayotokea hapa. Haijalishi ulinufaika au hujanufaika. Kwa hiyo kamati nyingi baada ya kupata elimu zikaanza kutekeleza wajibu wake, na wengi wakaanza kutoa taarifa, wanapiga simu kwamba huku kuna hiki, huyu anakiuka, kiongozi fulani anaona anakiuka utaratibu, anatulazimisha labda tusaini nyaraka au tuandae muhtasari, wakati sisi hicho kikao hatukukaa kuidhinisha hayo malipo, au huyo mzabuni sisi hatukukaa kumteua. Aliletwa tu, tuliona yupo hapa, ameleta tu vifaa, lakini tunaambiwa tuandae muhtasari ili aende akalipwe fedha. Kwa hiyo unaona kabisa kuna ushirikiano mkubwa. Lakini zamani alikuwa akiambiwa anaandaa na saini, kwa hiyo wamegushi muhtasari, na wao walikuwa wanaona sio kosa, lakini kumbe ni kosa kwa sababu wewe umegushi kikao ambacho hakikukaa na ukaidhinisha mtu amelipwa.
Naam, bila shaka sasa umeona kwamba mmefanikiwa mpaka hapo na bado mtaendelea kufanya vizuri zaidi. Una lipi la kuambia sasa watazamaji wakati tunamalizia hapa kwamba bado kuna kazi nyingi mnafanya, lakini bado mnahitaji ushirikiano wao. Una kipi cha kuwaeleza watazamaji?
Asante. Niseme tu sasa hivi sisi tuna msemo wetu tunaosema kuzuia rushwa ni jukumu langu. Kwa hiyo hakuna mtu maalum ambaye ana jukumu, serikali au TAKUKURU, sisi tumepewa dhamana tu ya kuratibu haya mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kwa hiyo jukumu la kuzuia rushwa ni la kila mmoja. Kwa mfano, si rahisi ukawa na afisa wa TAKUKURU kila mahali wakati wote, lakini wananchi kila palipo na mradi kuna watu wako pale. Kwa hiyo wao ni rahisi zaidi kuzuia rushwa kuliko hata TAKUKURU. Au wao ni rahisi sana kutupa taarifa. Sisi mafanikio yetu yanategemea taarifa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo ninachosema kwamba kuzuia rushwa achukue kila mmoja kwamba ni jukumu lake. Na tukifanya hivi, na naamini maeneo mengi rushwa tutaweza kuidhibiti kama sikumaliza kabisa.
Okay. Mimi nikushukuru sana, lakini nimependa pia ujumbe hapo, penda nchi yako, kataa rushwa.
Ndio, ni kweli.
Nafikiri katika hilo na elimu ikiendelea kutolewa, basi kila mtu atapenda nchi yake na kukataa rushwa, matendo mbalimbali ya rushwa na vitu vingine.
Ni kweli.
Hadi wakati mwingine, mimi nikukaribishe sana hapa katika studio zetu. Bila shaka wakati mwingine utatuambia nini ambacho mnaendelea nacho. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam. Hadi hapo mtazamaji, sisi hatuna la ziada ndani ya Morning Kuchele. Leo hii tulikuwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Bwana Enoch Ngailo akizungumzia masuala mbalimbali, lakini pia taarifa walioitoa hivi karibuni kuhusiana na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo miradi takriban 38 yenye zaidi ya shilingi bilioni 10. Amezungumzia kuhusiana na hayo, lakini pia TAKUKURU inayotembea ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri kwa wananchi na wananchi wakitakiwa sasa kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kukataa kabisa masuala haya ya rushwa. Hadi wakati mwingine, mimi sina la ziada, nikutakie tu mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Jerry Michael.